My good fans, my good friends. Mnasema niende nifanye nini? Nisaidie Dave. Unajua wengine they are my good fans, lakini saa zingine mtu anayezongea kitu yani anaongea kitu ambaye hata yeye amejua haizi fanyika. Unadhani kazi ya serikali ni kwenda shamba? Unarauka tu, mimi kesho naenda shamba. Sio kurauka wewe kesho unaenda shamba. Yule KDF anasaidia Dave sahi. Ametoka Kisumu. Alikuwa Kisumu. Na is also fan, Senior Dave's fans kama mimi. Na saa hii anasaidia pale kwa sababu alikuja off holiday, lakini akaomba ruhusa kwa hao wa police station na hiyo area. Unaelewa? Sasa mimi siwezi kutoka tu kama mwenye naenda kwa hotel. Ile hotel kama unaenda, huwezi ambia mwenye hotel unaenda. Lazima ukuwe na no, lazima kazi ya serikali lazima ukuwe na order. Mimi this and this, naenda kusaidia this and this, mali this and this. Mimi sio KDF, mimi sio KDF ambayo wanatolewa mahali wanaenda kufanya kazi mahali. Na hata wanatoka wanapangwa ndio wanaenda. Sasa hapo lazima unielewe. Wengi wenu hapa sahi tuseme shida imenipata, maybe nimekuja huko bila kuambia wakubwa. Alafu bahati mbaya msikie Simeon kumbe alifukuzwa kazi ama alisuspend, alipewa suspension, banki yake ilikuwa frozen, banki yake wali block, hazi withdraw pesa. Najua wengi watafurahia. Nikuje niombe hapa, oh, support. Saidie support. Nitakula matusi kweli kweli. So I must follow the protocol. That's why unaona sometimes mnaweza ongea kitu lakini siwezi fanya. Na that's why niliona wacha nifanye hii process ambayo bado inaendelea, at least ikuwe huko Nairobi. Hiyo naye lazima. Kuna mashida ndogo ndogo lakini najua ita go through. So Senior Dave akanafanya kazi nzuri sana. Up to now is doing a good job. We must appreciate that. But the thing is, we must also kuwe watu ambayo wako na shukrani. Mshukuru. Mahali amefika, amejaribu. We should not blame him too much. Dave has tried, has tried and as he has tried. He has tried vile anaweza yote. Fuel nadhani anapata. Akitaka usaidizi yoyote, tuangalie venye tunaweza msaidia. Manake sasa tuseme Dave angekuwa amekidnapiwa, Champe ameenda, Elvis ameenda. Mimi hata singekuwa nakula kwa na imani. Sikuwa nakula na imani. Ile Mungu aliingia kwa roho ya Senior Dave hadi akakimbia. Ndio maana nasema Dave is a true man of God. So msikuwe na wasiwasi, yo kimbia msaidie, enda msaidie. Kila kitu wanga inafanywa na plan na I know everything itakuwa sawa. Fred ako busy. Fred aka nini? Ako busy. We can't force things which cannot work. Fred ako busy sahi. Tafadhali. Tukue watu ambayo wako na hekima na heshima na mtulivu. Yes. Ndio maana nilikuwa nasema ule police officer alifanya vizuri sana, ule KDF kushika wale wengine wakapeleka ndani, akarudi akafanya investigation yake, akapata tena gaidi mwingine. Hata nilishangaa jana, yaani mtu aongei hadi atolewe ring na chain ndiye anaanza kuongea. Kwani yeye wachawi, dunia ina wachawi kiasi kaila gani hawa?
The world is rotten. Or the world has rotten. So, my friends, nataka munisikize kwa makini. Munisikize kwa makini. Mimi nasema hivi. Saa hii Senior Dave naona alianza kusikia maneno ambayo tunamwambia. I think Dave is watching how Stano, Team Stano are doing their work. And if Senior Dave can follow that trend, Senior Dave is going to succeed kwa hizi investigation ambayo anafanya. Unajua mnaweza enda hata na Njagi. Njagi naye is very weak. Hakuna haja niseme kitu ya uongo. Njagi, when Njagi is doing his job, inaifanya ina maana haizi msaidia. Ina design nyingine haizi msaidia kabisa. So Njagi, you must change how you are doing your work. Kwanza kama unaenda missions kama hizo, toa tai, weka tai kando. Kama uko na gun, tumia gun. Usiweke gun kwa mfuko, kwa nini yako, kwa mapaja yako, hata gaidi anakushika. Don't allow gaidi to touch you. Senior Dave, kama unaenda mission, don't walk na mkono tupu. Chukua nyundo huku huku huku, kisu huku, nyundo. Nadunga, piga mtu shenzi.